TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.
Tunaizungumzia A Prophetic Call ambayo imefanyika kwa kiwango cha ukubwa kabisa. Natamani uzungumzie mapokeo ambayo watu wa Arusha wameyapokea.
Kwa kweli Mungu akitoa maelekezo ni vizuri kutii.
Yes.
Mapokeo yamekuwa mazuri sana kwa utukufu wa Mungu. Yaani hili jambo sio la sisi wala majina yetu, lakini ni mkono wa Mungu ndio umetufanya kila mtu ametupokea. Watu wa Arusha wametupokea kwa nguvu, hawataki hata kuondoka mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunamrudishia Mungu utukufu.
Lakini pia wakati wa show pale katikati ulilia kwa uchungu sana kwa ajili ya Arusha. Kwa ibada hii ambayo imefanyika hapa na maombi pamoja na nyimbo ambazo zimeimbwa mahali hapa, pengine unaweza ukasema nini juu ya Arusha sasa?
Arusha sasa Mungu ameipa jina jipya. Mungu anaenda kujitukuza na watu wataona kile ambacho tumekisema, kile ambacho tumekipanda hapa kinaenda kuzaa matunda. Watu wa Arusha wakae mkao wa kula. Mungu amewapendelea. Mungu akikaa mbinguni akaacha yote akaikumbuka Arusha, sio kitu cha kuchukulia kawaida. Kwa hiyo ninaamini kuna matokeo makubwa na mambo mazuri kwa ajili ya Arusha.
Okay. Baada ya A Prophetic Call, kituo kinachofuata au mpaka tusubirie tena maelekezo?
Wanasema, Biblia inasema maandalio ya moyo ni yetu, lakini jawabu linatoka kwa Mungu. Sisi tuko tayari 24/7 kutumika pamoja na Kristo, atakapotutuma tutaenda. Kwa hiyo akitoa tu maelekezo ni wapi, hata akisema turudi Arusha tutarudi, akisema turudi Dar tutarudi, akisema tuende Mwanza, popote pale tuko tayari kulifanya kazi yake. So we are ready, watu wakae tu mkao. People should be expectant. Anytime anything can happen by the glory of God.
Okay.
Yeah.
Asante sana Bella, ubarikiwe sana.
Thank you so much Swahili Gospel TV, ninawashukuru sana all the way from Dar es Salaam. Nimekuja mpaka hapa kwa ajili ya ibada hii. I appreciate you. Mungu awabariki sana.
Naam, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, hii ndio stage ambayo imefanikisha ibada nzima ya A Prophetic Call kutoka kwake mtumishi wa Mungu Bella Kombo. Mimi naamini ya kwamba umeweza kuenjoy vya kutosha. Swahili Gospel TV tumekupa nafasi ya kuweza kushuhudia kile ambacho kimeweza kuendelea mahali hapa. Kufikia hapa basi sisi hatuna la ziada. Asante sana kwa kuweza kutufuatilia, lakini pia sio mwisho. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram Swahili Gospel TV, kupitia pale TikTok Swahili Gospel TV, lakini pia YouTube Swahili Gospel TV. Kwa niaba ya director Swalehe, mimi ni Joseph Mlai, kwa heri kwa sasa.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima.